Jina langu ni Dr. Egon Falk. Mimi ni mzaliwa wa Denmark, lakini nilikuja hapa Tanzania na mke wangu na watoto wawili mwaka 1974, miaka 50. Na mwaka huu yote tumesherekea Jubilee ya miaka 50 kuishi katika nchi nzuri kama Tanzania na kuanzisha huduma ambayo unaitwa New Life Outreach. Na Jubilee imekuwa baraka sana. Kumbukumbu jinsi tulivyoanza na jinsi Mungu ametubariki, lakini pia kuwa na maono siku za mbele. Kwa mfano leo hapa tumesherekea graduation ya chuo chetu cha Biblia, Academy of Leadership, na ni furaha kubwa sana kwangu. Si hesabu mimi ni mzee, lakini umri inatangaza, lakini nikaona wengi wamesoma neno la Mungu, wamepata degree, doctorate, masters na kadhalika. Hawa ni generation nyingine mpya ambayo wataendeleza kazi ya Bwana katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo kuruhusiwa kama mzungu, kama mgeni, kuruhusiwa na kubaliwa na serikali na wakazi wa Tanzania kutukumbatia namna hiyo ni ya amani na furaha kubwa sana. Na kwa msingi huu mimi sina mashaka Mungu siku za mbele atabariki nchi hii zaidi kuliko awali. Kwa hiyo baraka kuja iko njiani kuja, si kwa sababu natamka tu, lakini kwa sababu watu wamepokea neno la Mungu, watu wanajengwa na neno la Mungu na watu wanabadilishwa na injili ya Yesu Kristo. Kwa hiyo siku za mbele na vijana wetu na watoto wetu wataendelea kuendesha huduma makanisa na wataendesha taifa. Kwa hiyo leo moyo wangu umejaa. Jambo kubwa ni ya kwamba Yesu akasema, nendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili. Sasa injili ni nini? Injili ni habari njema. Injili ni nani? Injili ni Yesu. Kwa hiyo watu wanaweza kupata elimu kubwa na bado wanaweza kupotea, na hiyo tumeona sana katika ulimwengu wa Ulaya. Watu wamepata elimu kubwa sana, lakini wamemsahau Mungu, na hiyo elimu itasaidia kwa muda tu, na mambo maovu na mabaya yataingia. Kwa hiyo neno kubwa kwa Watanzania wamwamini Yesu Kristo. Mtume Paulo anasema mtu akiwa ndani ya Kristo, sio dhehebu, sio dini, ndani ya Kristo atakuwa kiumbe kipya, ya kale yanapita na mambo yatakuwa mapya. Kwa hiyo utaratibu wa dini, madhehebu ni utaratibu ya wanadamu, lakini pasipo kubadilishwa na Yesu mwenyewe hatutakuwa viumbe vipya. Kwa hiyo Watanzania waendelee kumwamini Yesu na kufuata nyayo za Yesu, na hawa watu na taifa lenyewe itabadilika kuwa taifa wa baraka kubwa sana.
Bwana Yesu asifiwe. Jina yangu ni Peter Raphael, askofu wa makanisa New Life Outreach, lakini pia ni mkuu wa chuo cha New Life Outreach Academy of Leadership. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, mambo yamekwenda vizuri sana kwa wale waliohudhuria na wale walioona kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini pia ninapenda kukumbusha kwamba wale waliochukua fomu za chuo, masomo yetu yanaendelea. Kama unapenda kusoma masomo ya bachelor degree kuanzia Januari mwezi wa kwanza, wasiliana nasi ama njoo ofisini. Lakini kama unapenda kuchukua masomo ya diploma, basi tunaanza wiki ya kwanza ya mwezi wa tano. Kwa hivyo unaweza kuwa umechukua fomu, utajaza hiyo fomu na kurudisha kwetu, au kama hujachukua fomu, basi unaweza kuja moja kwa moja ofisini, utahudumiwa vizuri. Karibu sana kwenye masomo mwaka 2025 na Mungu akubariki sana. Amen.